Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi. Ukambani hoye! Kitui hoye! Mwingi hoye! Kamuongo hoye! Mnakubaliana na mimi? Mnasema tuachane na upinzani, tuungane pamoja, tutengeneze serikali. Hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane pamoja? Ama namna gani my friends? Si namna hiyo? Unajua Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi ambao hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana vision ya kupeleka dunia mahali popote. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Ukambani, Kenya haiwezi kubadilisha na siasa ya ukabila ama chuki ama mambo ya bure. Hii Kenya itabadilishwa watu wakiwa na maono na mipango na sera na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kamuongo. Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na governor na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mkichagua MCA ama rais, mnaangalia sura ama mnaangalia kazi? Nawauliza. Ni kazi ama mnaangalia sura? Mtu anachaguliwa kwa sababu yeye ni wa kabila fulani? Ati kwa sababu ako na sura mzuri? Ati kwa sababu mtu ya fitina? Ati kwa sababu anatembeza chuki? Hapana. Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Kama hujafanya kitu chochote, wachana na raia. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Hawa majamaa, unajua hawa majamaa mimi nashindana na wao. Mumesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu. Wantam, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Hawana maoni tofauti, agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, mnawajua. Ati sera na mpango na agenda na plan na akili. Salale. Sasa kama mambo yao ni hiyo, ati ndio wanataka, ati wanataka utaongoza Kenya namna gani kama huna chochote? You don't have any plan. Ati kazi yao kubwa wanataka kuja kusema tunapinga housing, tunapinga SHA, tunapinga funding model, tunapinga transformation, mnapinga kila kitu. Watu ya kuendesha serikali ni watu ya maono ama watu ya kupinga? Si mtu wako na maono? So mimi nataka niwaambie hawa marafiki, tuko na vikundi viwili tashindana kwa hii uchaguzi. Team forward na team backward. Si ndio? Ama namna gani? Nyinyi mko kwa timu gani? Mko na kwa timu gani? Ile ya kwenda mbele na maendeleo na stima na soko na elimu na maji. Hebu nione wale wanasema tunaenda. Kwa hivyo watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati Kamuongo mnasemaje? Na Mwingi mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Hebu nione wale wanasema mambo ndio hiyo ya forward, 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 forward. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, bado niko na shughuli mingi, poleni sitakaa sana, si ndio? Lakini hapa niko na viongozi.